Ndo amefika hapa huyo Madude. Ukimpata huko mpe taarifa, mwambie namsubiri aje apike hisani lake la leo.
Kama amefika atarudi.
Mwambie niondokee mbwa wewe.
Naenda, kwa heri.
Shenzi, mke wa pili, mke wa pili. Mke wa pili wamjua wewe.
Mna raha sana.
Habari zenu vijana wangu.
Nzuri nzuri. Ah, mzee, karibu.
Wewe kijana wangu ulinidanganya. Uliniambia ulioa, kumbe uliolewa.
Shikamoo mama.
Marahaba. Mbona unaonekana kuchoka hivyo?
Mawazo tu mama.
Mawazo, naomba ukae hapa. Najua mwanangu, wajituma kulingana na uwezo wako, lakini bado haviwi mwanangu.
Mama, mi naona afadhali niachane na kusoma tu.
Uache shule ufanye nini mama?
Niolewe.
Mzee, hayo ni matusi hayo.
Si matusi nakwambia uliolewa, sasa hii unatakikana ukapike huko.
Yaani ina maana umetoka tu kwa mke wangu na akakuelezea haya.
Mimi nimetoka huko na nilikuwa namwambia ukweli wake.
Nina wiki napika.
Hata kama uko na wiki, lakini inasemekana we leo ndio unapika kijana wangu. Mbona hivyo? Basi kama wataka uachane na hizo mambo, dawa yake ni moja.
Dawa?
Sasa utafanya bwege mpaka lini?
Ni dawa gani hasa?
Hivi wewe uweze umtafutia dawa ili aweze kukuheshimu? Mtwange talaka.
Talaka?
Tena tatu.
We mzee, yani unataka mimi niishi tu hivi hivi bila mke?
Sasa kama talaka huwezi, muolee mke wa pili.
Hapo sasa endapo nishamuolea bibi wa pili, huenda akabadilika na watasaidiana hata kimakazi.
Kijana wangu, atakupoteza yule mwanamke.
Ni sawa, tafanya ulivyosema.
Sawa, lakini nakukumbusha, wewe leo ndio mpishi.
Hilo lisikujalisha mzee, talifanyia kazi, tapika.
Ama kijana wangu, ninavyomshauri ni vibaya?
Mimi hapo mimi sipo.
Basi inaonekana nyote ni mabwege nyinyi.
Uolewe?
Unaweza ukasomea mama kazi. Kuna kazi kama vile ushonaji na mengine mengi mwanangu. Singeona bora wache kusoma. Endelea na kusoma, maana maisha yenye tuko nayo ni magumu sana.
Mama, mimi kusoma sitaki, naachana tu mama.
Shindaje mke wangu?
Salama, sijui wewe.
Salama.
Karibu.
Naona umetulia. Da, kwani kuchoka tu. Mke wangu, vipi kuhusu swala la chakula? Maana japo nimechoka lakini njaa inauma bwana.
Huyo ulimwandika kazi hapa kama mfanyikazi wako, wakuwa kupikie chakula ukaenda kuzurura huko ulikotoka. Ni nani? Huko ulikotoka hujapata chakula mpaka uje hapa.
Lakini kumbuka wewe ni mke wangu, ina maana majukumu yangu mimi yanakushinda.
Nenda ukapike. Mwanzo hata leo ni saa lako. Na shindwa tu nakuja hapa hujanilisha mimi chakula. Nitoka huko ulikotoka unakuja hujalisha chakula. Ulikuwa ushapika wewe. Leo ni saa lako baba. Mwanzo ndio ukapike chakula kisha hivyo ni tena mimi nije nile.
Wewe mwanangu, nilikuwa tajiri mimi. Tajiri.
Alafu mbona samani mzee, nataka kuongea nawe kidogo.
Vipi wewe kijana lakini? Mimi nilikuwa najua tu kama wewe si chizi utakuwa chizi.
Ungesikiza mzee.
Sasa nisikize nini hapa?
Rafiki yako atakusaliti.
Na baba akijua je?
Amina, yule mzee hatajua. Na sidhani kama anaweza jua chochote. Alafu isitoshe, fahamu kwamba mimi nakupenda.
Na mbona tukutane vichochoroni na ilhali uko na nyumba kubwa sana mashallah.
Asante kwa kunisifia. Lakini ujue, tunajua kule kuna kisirani. Yule mwanamke simba. Fatuma, Fatuma. Ay, mwanamke mbona kisirani yule? Mimi ni bora tu niwe na wewe. Eh? Nikuoe na uweze kuwa mke wangu wa pili.
Mimi nilikwambia wewe utakuwa wazimu. Si unaona hata umeshikana na wazimu mwenzako hapa?
Mzee, ungemsikiliza, ungejua nini anamaanisha.
Hivi uko na lipi la kuniambia wewe?
Kwa muonekano wake unaweza muita chizi, lakini kwa maneno yake ungeasikiza ingekuwa vizuri.
Kwa hivyo mwataka niwe chizi watatu? Nisikizeni tena kwa makini sana. Mimi sina ujinga huo wa kusikiza machizi, sawa? Sina wakati wa kusikiza mambo ya uchizi kama hivi.
Usilolijua na usikuagiza.
Na Fatma akijua.
Yaani unarudia tena hapo my dear. Achana na yule mama. Yaani mwanzo ukimtaja yule mwanamke yani unazidi roho yangu inauma. Achana na yule kabisa. Kama nilivyokuambia ni kisirani. Alafu niko na wazo. Eh? Mimi nataka unizalie huyu mtoto mmoja tu. Bas, nitakupeleka Warabuni. Eh? Ukapate fedha zako kule nyingi. Alafu tuhame hapa Kenya, maana Kenya uchumi wake uko juu sana.
Ila wazo zuri pia. Na baba akijajua.
Hilo hakuna shida. Mambo na babako hiyo tutasuluhisha na mambo yataenda sawa. Okay, fanya hivi basi. Wewe nenda nyumbani. Alafu tutaonana baadaye.
Haya, sawa, bye.
Ah, sawa. Toto. Amina. Mtoto kipotabo, mtoto kaumbika, mtoto mashallah. Ewe.
Mama, haya maji haya.
Huu vipi? Ya kuku.
Watu wa mkoana kwanza.
Nimeanza na hiyo baada ya salamu. Maana hiyo salamu yenyewe hainihusu mimi. Sikiza mama. Nimekuja hapa je nikwambie uongee na mumeo.
Mume wangu kafanya nini?
Mumeo anakia kuja kule kwa kumwambia mume wangu anyole mke wa pili. Mke wa pili We!
Lakini dada.
Koma huko huko.
La sivyo komalie mbele huko.
Sawa, umetupata sisi familia, kulikoni?
Sinitatize mimi. Mumeo sasa anakuja kule kwangu nyumbani ananiambia mume wangu anyole mke wa pili. Mke wa pili alitaka kuwa kole wewe. Kwa sawa? Pale kwangu sitaki mke wa pili wala watatu. Na haya maji haya sasa. Ndio mjue kweli sina. Mkifika ni akiba hiyo mkampatie.
Da. Rafiki yangu, sikitisha sana.
Nimekuita hapa makusudi ili ujionee. Yule mzee ni mbaya.
Da. Na yule si ni Amina yule?
Ndiye yule. Na Madude. Nenda ukajionee.